Nini nywele? Shona, nakwambia sikiza bwana, hii nywele alijua kulewa. Na ukilea ilewe vizuri. Lakini enzi hizo ndio ilikuwa haziwezi pita, wewe utapita uende wapi? Kama ni vita napeleka na vita kweli, na kama ni mwanaume wewe uko na bibi nakuchukua kabisa. Wacha hivi sasa tumepungua na tuna relax kuwa wazee, tunaona Mungu ashatutendelea mengine. Lakini wewe vyuma hivi mzee havipitishi. Kweli, iwapo ongea ukweli, sasa tuongee ile kitu ulifanya, wacha kufanya. Wabadilisha kama nguo. Wewe mwanamke leo waja na huyu, wakaa naye, kesho waja na huyu, wakaa naye, yote haya tulipitia. Lakini Mungu akuokoa. Ah, Bwana Mungu ni mkubwa. Ametoa mbali watu pia. Bwana hata kama wewe unaogopa ati mimi nikisema pale kwa pasta nitanung'unika huko nje. Nung'unika wewe, mimi nimepona. Kweli? Hapo naongea kweli. Toka nung'unike. Nung'unike wako kanisani. Ukitoka hapa, pasta pale akiongea kitu fulani pale. Watu wewe watoka nalo hapa, lakini unajua watoka na maovu peke yako. Waondoka nayo wewe unaongea hapa, ya bebe ukapeleke nje. Mimi nakwambia, maana yale sisi tulitubu. Mimi nikitubu najua nimetubu. Wewe unasema yule kwanza tembea wanawake yule. Shauri yako, beba mzigo uende nao. Maana ile nilikuwa nao mimi kwa shetani, sio sikupenda kwangu. Maana uko ukitembea uona basi unajua ile haya macho ukiangalia kuna ile macho utafinya jicho moja na mtu yuko hapa na ukamchukua ukaenda naye. Unaweza jua hiyo. Na wewe jua jicho moja anacheza na wewe game. Na wewe jua, lakini ni shetani. Jicho moja tu wewe huyo umeshiba, bwanako yuko hapo unachukuliwa na unapelekwa. Hayo yote tulipitia. Sasa nukaze roho uangalie Mungu tu. Sisi tulitubu kwa tunashukuru Mungu alitukomboa. Maana kwa enzi hizo walikuwa hata mzungu mwenyewe yuko kule. Mzungu yuko pale kwa hoteli unamtongoza yuko pale na akashuka chini. Ni nani anayeweza kutembea nao? Ndani ya beach hotel sana sana Voyager South Coast Ukunda, ushasikia? Napiga acrobatic, nimecheza acrobatic, mimi sione niko hapa, nina majigi. Niko na majigi mengine hata kipiga wewe ukiniona, utasema yule kisha ni yule kweli. Ha? Sima ya mvua pale waliona hivi hivi. Usione hapa. Sasa hivi hata wenzangu wote waliopiga nao wako ma Europe. Lakini mimi mwenyewe nilionewa ndo nilibidi baki chini. Naweza kutrain hata wewe ukawa mzuri na ukapiga show. Wewe unaona hivi. Lakini show hapa ipo.
Unafikiri Yesu anasema alikuja kwa nani? Sasa sisi unajua tukishuhudia hivi tulifurahi. Wewe kama unayafanya hayana faida, achana nayo.
Ukiyafanya kuna kupata mazuri, hadi upate magonjwa. Maana sisi enzi hizo tulijijua, Mungu alituongoza, akatulinda, akatutenganisha na mengi. Unaweza kuchukua rafiki yako akaja kuingia nyumba yako na akakaa na mtu na wewe ukampisha uwanja. Yaani wewe utoke pale uje usogee kando, umwambie fanya mambo yako, utoke, mwingine aende. Ushanielewa? Sasa wewe huyawezi. Wakifanya sahihi watoka na ugonjwa vizuri sana. Maana wewe huyawezi. Lakini enzi zile sisi tulizopitia, basi Mungu alikuwa kama kuna roho yako, roho yapendwa na Mungu. Kitu cha Mungu cha ndani, wewe utalindwa na mengi hapo, hutapitia, hutapata magonjwa. Lakini mwenzako atayapata. Basi sisi tuliambiwa tuko na maukimwi. Hata yule mwenzangu yule ningeambiwa watu wengi utapata mangapi nyumbani? Wewe uliona yule mtu akubalisha hata amedunga kipuli. Eh? Na ni rasta yule. Wewe unaenda kuishi na yule wewe. Nenda kwenu ba wewe. Wasikia? Hata wewe ujue hiyo. Uko Kristo leo tupigwa vitu vituko. Huwezi kuishi na bibi. Unaomba huwezi kuishi na bibi, lakini Mungu akana kuhitaji, atakuchukulia bibi mzuri akushikanishe. Usimwone pasta hapa ati yuko hapa. Kuna kitu chake chaja na utakio. Na kizuri cheza shika neno, akiambiwa atashika neno na yule bibi. Na zingatie na yeye. Lakini leo hii wewe unaosimama hapo wasema, yule nitampenda mimi yule. Huwezi kupata wewe. Kuna mtu wake Mungu ashamwandaa. Huwezi kupata wewe. Nasikia? Tueleweni, baba anatulisha neno, atulishe neno atukuze. Lakini ujue kaeni.
Baba yenu, lakini msimwangalie na macho mabaya.